Karibu Tuzo Online.
Pili Deo Munishi ambaye hakuwa na nafasi, absolutely fantastic goal. BBD, big brain defender, akili nyingi. Football is all about timing, sio mfupi. Messi alishawahi kuruka mbele ya Van Dijk. Mtu mrefu anaweza akakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo timing kwamba huu mpira unaenda wapi, mimi naweza nikaruka kuanzia wapi, ndo alichowamaliza. Na Dickson siku zote kwenye timing na akili ya kichwani ni fahari ya Tanzania. We enjoy kuona beki wa kiwango chake. So mjomba amefanya kazi kubwa.
Kibwana tolala leo.
Kibwana leo halali na pia atataniwa sana Dickson Job, wale ni watani. Kwa hiyo leo Kibwana kila kilala tu anapelekewa simu sikioni. Dickson Job brother, basi bwana tulale, akabila kulala.
Afu sauti ya radi ndio ipo hapo.
Angalia mpaka asubuhi goli sababu.
Stephane Aziz Ki.
Of course mwamba wa Gadugu sio mtu wa kumletea mzaha kwenye mpira. Leo ni kama mchungaji ambaye mnaenda kanisani Jumapili mnakuta kanisa meliuza halipo, au shekhe msikiti umeuzwa, ndio alichokifanya Deo Munishi. Back pass ya Shiza Kichuya, lack of concentration, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kutulia kucheza mpira kwa kuosha mbali, anaucheza mpira anampa sadaka, na wanasema toeni sadaka ili watu wabarikiwe, na wananchi wamebarikiwa katika nafasi ambayo Stephane Aziz hawezi kukosea, ni maeneo kama yale. Of course alifunga goli zuri ambalo lime cement uongozi wa Yanga kwenye ule mchezo na pressure ikapanda, na Mungu alikuwa na magoli mawili ya kufunga katika mchezo ule wa apate Yanga. So ilikuwa ni goli zuri ambalo Stephane Aziz Ki ametumia makosa ya nani? Ya golikipa. Sema one mistake one goal. Mchezaji mkubwa ukikosea na kumaliza, lakini mchezaji mkubwa anaweza kakosea pia katika nafasi ambayo unahisi ni goli. It is like Mayele alivyopoteza nafasi ya mwisho ile. Mimi kwenye commentary booth I know Mayele. Yaani Mayele unaweza kumficha uwanjani lakini anakuwa kama nyoka kwenye tenga. Unaweza kumweka nyoka kwenye tenga, atachomoza tu nafasi kidogo, huyu hapa. Alipata nafasi nzuri kuliko zote. Mimi kwa akili yangu nilihisi kabisa hii ni goal. So nilikuwa nimesha stretch koo langu naenda kutangaza goli la 16 Mayele off target. Nilipomwangalia kwenye close up shot alivyo flick ule mpira, yeye mwenyewe aliuma mdomo akahisi kabisa nimekosa kwa sababu alikosea vipimo. Ikawa ni off target. Nikukutana naye kabla, baba vipi? Kaambia mpira tu bwana, imekuwa bahati mbaya. So wananchi wamefurahi, goli 2-0, point 3 muhimu, wanaendelea kuwania ubingwa na wanawapa kibarua kizito watani wao wa jadi. Sema manake ukishinda wanashinda, ukishinda wanashinda. Sasa siji ikawa mpaka mwisho mkajikuta kila mtu kashinda mechi zake, mkahesabu wewe ukawa umelala chali.
Kwa hiyo Mayele anamfanya Moses Phiri huko aliko aendelee kushusha pressure, maana magoli yaongezeke.
Bado mechi zipo. Amemwacha kwanza goli 5 nyingi hizo unajua. Alafu Moses Phiri bad luck kwake yuko ana injury. Hatuna uhakika anaweza karejea lini. Ana train na team, lakini juzi nimesikia kwenye mahojiano na waandishi wa habari kule Bunju, anasema bado ana maumivu na hayuko tayari kwa ajili ya mechi hivi sasa. So ukitoka kwenye injury ya muda mrefu kama yeye mawili, unaweza ukarudi kwenye kiwango chako au ikakuhitaji muda wa mechi kadhaa kurudi kwenye makali. Wakati wewe unajitafuta kurudi kwenye makali, mwingine uko fit 100% anaweza kascore, sio? Kwa hiyo Moses Phiri ana kazi ya kufanya akirejea kuweza kutafuta kiatu cha dhahabu, na kiukweli sio yeye na washambuliaji wengine ni ngumu kubatu na Mayele msimu huu, kwa sababu utahitaji ufunge at least kila baada ya mechi mbili au kila mechi ufunge, kwa sababu yeye tayari ameshaweka gap kubwa. Ingawa na yeye asipofunga anaweza kumfikia, kwa sababu ikitokea mtu akafanya akapiga hat-trick mechi moja akapiga hat-trick kama na 10 kwa 13, siku nyingine akafunga mawili na 15, mnapumuliana kila mtu yupo yupo, unaona hii balaa sasa. Inabidi na yeye akaze msuli ili apate kiatu, kwa sababu last season kakipoteza mechi ya mwisho kama nakumbuka, magoli 16 nyuma ya George Mpole. Kwa striker kama yeye kwanza ameshafanikiwa kwa sababu anakaribia kufikia rekodi ya msimu uliopita na mwendelezo mzuri. So na nahisi msimu huu akiendelea kukaza anaweza akachukua kiatu cha dhahabu.
Mwamba Malila, staili ya uchezaji wa mlinda mlango.
Kwanza ujambo bwana.
Mimi sijambo.
Alhaj Zuberi, niambie bwana, mambo ya Yoma anasemaje?
Naam. Mambo mazuri. Umeiona staili ya mlinda mlango Deogratias Munishi mwanzoni kabla hajafungwa goli kama na vibweka vibweka hivi. Ilikuwa inakupa tafsiri gani ile?
Ni kuna magolikipa Wachache nitawataja Watanzania ambao wana hizo staili za kufanya masihara, hasa pale ambapo timu yake inafanya vizuri. Kwanza tafsiri ya yale ni kuwatoa mchezoni wapinzani, lakini pia ni kuonesha kwamba ana confidence. Maana kuna muda anadaka mpira mwepesi analala chini. Ile ni kujaribu kupunguza tempo ya mchezo. Tumeshaona Juma Kaseja amefanya mambo kama hayo sana, lakini Shabani Kado ni mtu wa kufanya sana hayo mambo. Deo Munishi, Jeremia Kisubi nafikiri anaweza kawa anaongoza kwa kipindi cha karibuni, yeye ndo kabisa anaweza kalalo kampa na kisturi kabisa, lakini ile inakuwa ni kupunguza tempo ya mchezo na kuwaharasi wapinzani. Ingawa ukishafungwa kila kitu kinabadilika. Yule yule aliyokuwa anafanya vibweka, vikorombwezo sasa havina maana tena. Ana push team, anaanzisha haraka haraka. So kwa goalkeeper kama Deo Munishi hana pressure kwa sababu ana uzoefu mkubwa wa kucheza soka ya Tanzania na alikuwa anaonyesha kwamba yupo kwenye comfortable zone licha ya kwamba anacheza na mabingwa watetezi na vinara wa NBC Premier League. Mimi am Deo Munishi, no problem, no doubt, mimi ni goalkeeper mzuri, ingawa alivyofungwa crazy goal naita ile, very poor, kwa sababu ule mpira kwa level yake angeuweza kuutuliza na kuupiga mbali zaidi. Sasa unamuona striker yule pale anacheza. Of course wanasema football ni mchezo wa makosa, yeye mwenyewe anajutia. Wakati natangaza ilipigwa ile extreme close up shot, ninyi mmesoma mnajua.
Tunaelewa.
Alipiga, alitoa na gloves zake, jasho jembamba limemtoka, yeye anawaza kwamba usiku mbaya amewachuza wenzie. Of course ni kitu kibaya kwake, lakini that's football, that's football. Swali lingine, umeishiwa maswali?
Wananchi wamekuzunguka.
Wananchi, huyu ni mwananchi bwana, umefurahi?
Yeah. Nimefurahi sana.
Ulikuwa huko nyuma yangu kama bodyguard.
Yeah.
Pembeni yako huyo.
Kabisa. Wa jina lake
Haya.
Ndugu yangu huyu bwana yeye kati ya uzi kama kawaida, umeona huyu vaa mpya eh?
kabisa. Wa jina lake. Wenyewe mpya huo.
Maridadi. Wewe bwana mtu maridadi sana. Bwana, mnaionaje Yanga? Naona tuko hapa.
Tupo vizuri. Tupo vizuri.
Mmemsikiliza Mwamba wa Malila.
Tumekusikia. Uchoki hata kesho tena kuna mechi upo uwanjani.
Mimi ni nipo
Unakipenda nini kwa Mwamba wa Malila hapa?
Napenda vitu vingi sana.
Unavyo comment.
Yaani napenda vitu vingi sana
Unavyo comment.
Unavyo commentate mpira.
kutoka kwake.
Unafurahi bwana.
Unavyo comment.
Kweli?
Vizuri sana.
Sio kanipanga kwa sababu niko hapa.
Vizuri.
Natangaza vizuri?
Vizuri.
Sana.
Unavyo comment goli.
Basi ukisema wewe nimefurahi.
Vizuri sana.
Goli bila. Unafurahi?
What a goal.
What a goal. Wow.
Wow.
Bwana, wananchi wanaenjoy hao.
Nakushukuru. Nafikiri wanafurahi na mimi nawashukuru kwa sababu hawa ni watu wanaonipa support kubwa. Mimi nasema siku zote ukifanya kazi watu na wafanyia wakifurahi, maana yake jambo zuri.
Kweli.
Kama wananchi wamefurahi, Tanzania imefurahi. Au sio bwana? Na mimi nafurahi, wananipa nguvu.
Kweli. Moyo.
Ukipendwa na wananchi hamna kitu kigumu duniani kama mashabiki wa Yanga kukupenda. Wananongwa. Watu dume hawa.
Wanashinda upande wa pili.
Kaka hawa jambo lao wakisema hapana hapana.
Hapana kweli. Wananchi hao.
Wakisema hapana, hii haiwezekani, mtaenda popote mnapoenda ndo haiwezekani hivyo.
Inakutisha?
Hainitishi hao ndugu zangu.
Au unamwogopa Mzee Mpili?
Chuma kile. Neno moja nakupa moja, neno moja nakupa lile lingine. Unajua wewe kijana anakupa ile kitu kwanza.
Anaongezea.
Anaongezea neno fulani alistahili kutajwa. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nafurahi ndugu zangu, nimefurahi na karibuni tena.
Nasi pia tunafurahi kututangazia mpira wetu.
Au sio bwana? Basi pamoja.
Mambo.
Haya, asante.
Shukrani Mwamba Malila.
Haya, asante sana.